Niko kata ya 8 toka nimeanza ziara yangu kutembelea kata zote kwa maana ziara ya kiserikali. Kuna miradi mbalimbali ambapo kila tunapokwenda kwenye kata tunatembelea miradi, baadaye tunakuwa na mkutano wa hadhara. Tumekuwa hapa katika kata ya Nyasaka. Nadhani huu ni mradi wa 4 toka tumeanza. Tumekwenda kwenye eneo la kwanza, barabara ile ambayo iko mtaa wa Kiloleli, Kiloleli B, ambayo imejengwa kwa mawe. Ni barabara imara sana ukiangalia, na pengine tukiendelea kujenga barabara za namna hiyo katika maeneo yenye miinuko mikali itatusaidia sana kwamba zinakuwa ni barabara imara. Sasa kwenye hili daraja ambalo tuko hapa sasa hivi ni kama milioni 68 zimetumika kwa ajili ya kutengeneza. Barabara hii ilikuwa nzuri na kulikuwa na daraja, lakini kutokana na mvua zilizopita barabara ndo kama tunavyoiona imeharibika sana, na ni moja ya barabara ambayo ziliombewa fedha katika ile miradi ya dharura. Waliomba kwa ajili ya daraja, wakaomba kuna barabara, lakini pesa zilipokuja zimekuja za daraja tu. Sasa rai yangu mimi kwa serikali ni kwamba daraja peke yake halijasaidia, kwa sababu litakaa daraja lakini barabara haipitiki, na pesa tayari tumeshaweka hapa milioni 68. Kwa hiyo bado tunaendelea, nimeongea na injinia wa TARURA tuone namna nyingine tena ya kuweza kufuatilia kwenye Wizara ya TAMISEMI, kwa maana TARURA makao makuu, tuone zile pesa alizoomba kwa ajili ya dharura, barabara hii itengenezwe kabla mvua hazijaanza. Shauri watu wa TAMISEMI kupitia TARURA waipe kipaumbele barabara hii, kwa sababu tayari ilikuwa imeshapelekwa kwa ajili ya kuombea zile pesa za dharura. Wameleta kiasi, alafu barabara hawakuleta.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge Angeline Sylvester Lubala Mabula Mneki ambaye ametuwezesha sisi wananchi wa kata ya Nyasaka. Tulikuwa tunapata adha ya upitaji wa wananchi wa barabara hii iendayo kwa Maboto. Barabara hii wananchi wanaitumia sana na ni wengi, lakini baada ya kutokea mvua nyingi maji yalikuja akakata daraja lile, lakini baada ya kufikisha taarifa kwa Mheshimiwa mbunge, na Mheshimiwa mbunge akalichukua jambo hili akalipeleka kwenye bajeti ya bunge, tukapata fedha za dharura ambazo ndo zimeletwa milioni 68 kwa ajili ya kupunguza adha ya wananchi wa kata ya Nyasaka wanaoishi mtaa wa Nyamuge. Mtaa huu una mzunguko wa mito na mto huu ni mto wa Nyasaka, na eneo hili kuna vivuko vya aina tatu. Tunamshukuru mbunge, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunawashukuru waheshimiwa madiwani na tunashukuru wananchi wa kata ya Nyasaka ambao wametupa ushirikiano kwa namna jinsi ambavyo tunaweza kusukuma gurudumu la maendeleo. Leo tumeweza kupata madaraja mawili, moja liko pale juu na lingine ni hili hapa ambalo tunaongelea, lakini kuna changamoto zimebaki za kawaida ambazo wataalamu wa TARURA watakuja kurekebisha hapa, kisha wananchi wataendelea kupita na maisha yataendelea.